Kwa hayo, kwani hayo ni bora kuliko yale ambayo mnayakusanya katika ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku tukufu, siku ya Idi, siku ya furaha, siku ya watu kulipwa malipo yao baada ya kazi kubwa ambayo wameifanya katika mwezi mzima wa Ramadhani, katika kutoa, katika kuingiziana furaha, katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Basi katika siku ya leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa waja wake wale ambao wametenda matendo mema katika mwezi wa Ramadhani, anawalipa malipo yao, na malipo yao bila shaka kwa wale ambao walifunga Ramadhani yao kwa kutaraji rehema za Mwenyezi Mungu, walifunga Ramadhani yao kwa kuamini kwamba ni fardhi, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini na kutarajia malipo kutoka kwa Allah, basi hapana shaka watu hao watakuwa na ujira wenye kufurahisha, kama ambavyo Bwana Mtume akasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye anaifunga Ramadhani kwa imani na yaqini kwamba ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kisha akatarajia malipo katika Ramadhani yake, basi hapana shaka mtu huyo husamehewa madhambi yake yaliyopita. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya watu kusameheana, ni siku ya watu kukaribishana, kukirimiana kwa takrima mbalimbali, ni siku ya watu, ni siku ya Waislamu kuonesha umoja na mshikamano baina yao, ni siku ambayo kila mmoja anatakiwa kuwa na furaha, lakini si siku ya kumwasi Mwenyezi Mungu, bali ni siku ya kuzidisha takbira na tahlil kwa ajili ya kumkumbuka na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Funga siku ngapi? Mmefunga 29. Ayama ma'dudatin, ni masiku machache sana, takriban siku 14 au siku 15, kwa sababu tulikuwa tunafunga nusu ya siku, nusu nyingine tulikuwa tunaendelea na mambo yetu. Hutuba imebeba ujumbe mzito sana. Ujumbe huu tuufanyie kazi. Leo tumekamilisha funga yetu, lakini Allah akasema walitukabbiru llaha ala ma hadakum, muendelee kupiga takbira siku ya leo kwa sababu mmeshaongoka, mmeshaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala'allakum tashkuruna, kwa kufanya hivyo shukurani ya Allah subhanahu wa ta'ala itadhihiri kwako, kwa sababu wewe tayari utakuwa ni mwenye kushukuru. Na Allah kwenye sura nyingine anasema la in shakartum, na kwa hakika mkinishukuru, la azidannakum, nitakuongezeeni.
Kwa kweli Watanzania na Waislamu kwa ujumla tusiwe na sherehe nyingine tofauti na sherehe ya Idi, kwa sababu watu wamezungumza, baadhi ya viongozi wanasherehekea leo COVID-19. Ni sikukuu ya kuisha kwa corona. Corona bado haijaisha, na tujitahidi kujihadhari, tuvae barakoa, lakini pia tufanye kila ambacho kimeagizwa na wataalamu. Kwa hiyo tujitahidi, sherehe iliyopo leo ni sherehe moja tu ya Eid al-Fitr. Vijana wajitahidi wasiende kwenye mapombe, wasiende wapi wapi wapi. Sherehe leo ni sherehe ya Eid tu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi Waislamu zawadi yetu baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani.
Tumemaliza ibada hii, lakini kwa mcha Mungu na muumini wa kweli na Muislamu wa kweli anatakiwa ajue kwamba hii funga ni ibada ambayo ilikuwa na lengo maalum. Hivyo basi haitakuwa jambo la busara ukamaliza kwa kuifanya funga hii, umemaliza kama ulikuwa kwenye kifungo, ukaenda kuendelea na yale ambayo Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu aliyakataza na atayakataza na ataendelea kuyakataza mpaka yaumil akhira insha Allah. Tunaamini baada ya mwezi huu wa Ramadhani watu watafuatiliza mambo ya kheri.
Tumetoka kwenye kumwomba Mungu, ametusaidia tumeweza labda COVID-19 kupungua. Alafu mtu kusema kwamba tusherehekee kwa kunywa pombe, kwa kupiga mziki, ni kama vile tunamdhihaki Mwenyezi Mungu. Mimi nafikiri ingekuwa ni vizuri kama Mheshimiwa Rais alivyosema tusherehekee kwa kumuomba Mungu. Kumuomba Mungu naona ni jambo zuri zaidi kuliko tukasema tunywe mapombe.
Kusherekea kwa ajili ya kumaliza COVID-19 kwa kunywa pombe hajakaa sawa, hajakaa sawa. Baada ya hapo, inatakiwa kwamba Waislamu Na wale ambao sio Waislamu washerekee swala hili kwa kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kufanya kila wanachokisema kwamba watu wacheze disco sana, sijui washerekee kwa kunywa pombe, sio vizuri.
Napenda kusema neno moja kwamba tumesikia kwamba kuhusiana na gonjwa letu hili la corona kwamba tumeambiwa siku tusherehekee sana. Mimi nadhani katika nafsi yangu au maoni yangu naona tutakuwa tumemkosea sana Allah, kwa sababu ikiwa hatujui tumekosea wapi na leo tukapewa adhabu kama hii, halafu leo kwamba gonjwa limepungua, halafu sisi tuanze kusherehekea na kuanza kumwasi tena Allah, na hali ya kuwa tumetoka katika toba, tumetoka kufanya mambo ya kheri, halafu tupinduke tena tuingie katika kujichafua. Naona hilo litakuwa sio sahihi. Ndugu zangu katika imani, turejee kwa Mola wetu na tufanye yaliyokuwa mema na tuzidishe istighfari kwa sana, na hatujui tumemkosea wapi Mola wetu.